Mwanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka Umoja wa Ulaya wa kuitwa Josep Borrell amezitaka nchi za EU kuruhusu matumizi ya silaha za Magharibi kwa mgomo kwenye viwanja vya ndege na kuzindua mashambulizi ndani mwa nchi ya Urusi. NATO haina wasiwasi juu ya sasisho la Urusi lililotangazwa hivi karibuni kwa mafundisho yake ya nyuklia. Katibu mkuu anayeondoka madarakani hivi punde mwezi huu wa 10 katika jumuiya ya kijeshi inayoongozwa na Marekani, Jens Stoltenberg amesema hivyo. Karibu sana katika undani wa taarifa hii, na pia unaweza ukabonyeza neno subscribe kama bado hujajiunga na familia ya JMTV ili pia ripoti zingine ambazo kila siku JMTV na kufahamisha basi uweze kuzipata kwa muda mwafaka kabisa. Mwanadiplomasia wa ngazi za juu kutoka Umoja wa Ulaya wa kuitwa Josep Borrell amezitaka nchi za EU kuiruhusu Ukraine kutumia ama kufanya matumizi ya silaha za Magharibi kwa mgomo kwenye viwanja vya ndege na kuzindua mashambulizi ya masafa marefu ndani mwa nchi ya Urusi. Alirejelea pia wito wa kuiacha Ukraine ikilenga viwanja vya ndege na kuzindua mashambulizi ndani mwa Urusi kwa silaha za Magharibi. Acha Ukraine washike watekeleze, si mishale tu, alisema kwenye chapisho lake katika siku ambayo imekwisha kupita juu ya taarifa hiyo ya kwamba anatamani sasa kuiona Ukraine ikipewa ruhusa kutumia silaha za masafa marefu kushambulia ndani mwa nchi ya Urusi. Si kila mtu anakubaliana na hatua hiyo bado. Hata hivyo, tumeahidi kuiunga mkono Ukraine kwa chochote. Inachukua muda mrefu kama inavyochukua na mbele ya nishati itakuwa uamuzi wa msimu huu wa baridi. Josep Borrell alimaliza kwa kusema hivyo, akihitaji sana ianze sasa kushambulia malengo ya kina kabisa mwa Urusi kwa kutumia silaha kutoka Magharibi, hasa makombora ya masafa marefu ambayo pia muda mrefu nchi ya Ukraine imekuwa ikihitaji zaidi ili kutuliza mashambulizi kutoka vikosi vya nchi ya Urusi. Na inakumbukwa pia bado mpango ushindi ambao Zelensky aliwasilisha huko Ukraine, ambako ilisemekana kwamba muda mrefu pia kuna kamati ambayo itakaa kujadili jinsi ambavyo sasa itaweza kuidhinisha matumizi hayo ya silaha za masafa marefu huko Ukraine. Hivyo inasubiriwa pia kuona ni siku gani, mwezi gani, mwaka gani nchi hiyo ya Ukraine basi idhini hiyo itakuwa rasmi kushambulia malengo ya kina kabisa mwa Urusi, ambako pia Korea Kaskazini siku ya Jumapili ya wiki iliyopita ilisema ya kwamba Marekani kuipelekea Ukraine makombora au silaha za masafa marefu na kushambulia ndani mwa Urusi ni jambo la ajabu kabisa, kwani Urusi haitoshindwa kutumia silaha za nyuklia kujibu ama kutekeleza mashambulio hayo ambayo pia Ukraine huenda ikaanza kuzindua endapo tu itakabidhiwa ruhusa hiyo ya kuishambulia kwa silaha za masafa marefu. Pia rais wa Urusi amekwisha kuonya ya kwamba atajibu majibu ya kikatili, na pia hata rais wa Belarus Alexander Lukashenko naye alisema ya kwamba ikitokea nchi hiyo imeguswa ama nchi yake imeguswa na NATO, basi maamuzi ya nyuklia yatashika kasi zaidi. Basi itajulikana mbele ya safari kile ambacho pia Josep Borrell kwake yeye ameona ni sahihi sana kuiona pia Ukraine ikianza sasa kutumia silaha za masafa marefu kushambulia ndani mwa nchi hiyo ya Urusi. NATO pia imesema haina wasiwasi kabisa juu ya sasisho la Urusi lililotangazwa hivi karibuni kwa mafundisho yake ya nyuklia. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg amesema hivyo. Na pia unaweza ukashuhudia operesheni za Urusi na Ukraine moja kwa moja kutoka mstari wa mbele kwenye grupu letu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka operesheni hizo au matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele, hasa huko Donetsk, lakini pia Kursk ambako vita vimeshika kasi mno, ambako Urusi inapigana pia kurudisha makazi hayo. Unaweza ukajiunga moja kwa moja sasa kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 kupitia nambari ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana endapo pia utawiwa kushuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alipendekeza sheria mpya kuhusu matumizi ya silaha za nyuklia wiki iliyokwisha kupita, akitaja vitisho vipya kutoka nchi za Magharibi Ambako hatua hiyo imeeleweka sana kama ujumbe kwa Amerika na washirika wake kuhusu mistari miekundu katika vita vyao vya wakala huko Ukraine. NATO haijagundua mabadiliko yoyote katika mkao wa nyuklia wa Urusi ambayo inahitaji mabadiliko yoyote kutoka upande wao, Stoltenberg aliliambia hivyo shirika la habari la Reuters siku ya Jumatatu katika mahojiano yake ya mwisho kutoka makao makuu ya NATO huko Brussels, ambako pia nafasi yake itachukuliwa na aliyekuwa waziri mkuu wa kuitwa Mark Rutte. Kila ambacho pia wameona ni muundo wa maneno ya nyuklia ya Urusi ya hovyo na ujumbe, na hiyo inaingiliana katika muundo huo. Mwanasiasa huyo wa Norway alisema kila wakati wameongeza msaada wao na aina mpya za silaha, mizinga ya vita, moto wa masafa marefu au ndege za F-16. Warusi pia wamejaribu kuwazuia. Kwa sababu nchi za Magharibi hazikuzuiliwa na ujumbe wa Urusi hadi sasa, Stoltenberg alitoa hoja, sasisho la mafundisho ya nyuklia haipaswi kuzuia washirika wa NATO kuisaidia Ukraine. Jinsi Stoltenberg alikiri ya kuwa hakukuwa na risasi ya fedha ambayo inaweza kubadilisha mienendo ya uwanja wa vita. NATO haiwezi kubadilisha mawazo ya Putin juu ya Ukraini, alisema, lakini anadhani wanaweza kubadilisha maono yake kwa kufanya gharama ya kuendelea na vita kwa juu sana. Katika vita hakuna chaguzi zisizo na hatari, Stoltenberg alisema alipoulizwa ikiwa misaada ya kijeshi endelevu kwa Kiev itahatarisha makabiliano ya moja kwa moja na Urusi. Kwa maoni ya NATO, alitoa hoja kwamba ushindi wa Urusi katika nchi ya Ukraine ungenyosha nchi nyinginezo, ya kwamba kutumia nguvu za kijeshi na kutishia jumuiya hiyo ya kubalika, kisha Putin anapata kile anachotaka na hicho kitawafanya wao wote kuwa hatarini zaidi. Waziri mkuu huyo wa zamani wa Norway amekuwa katibu mkuu wa NATO tangu mwaka 2014 akichukua nafasi ya mwenzake Mdenmark wa kuitwa Anders Fogh Rasmussen ambaye kwa sasa ni mshawishi wa Ukrania, na mara nyingi sana muda wa Stoltenberg umeongezwa kwa sababu ya kutoweza kwa jumuiya hiyo kukubaliana juu ya uingizwaji wake. Mabadiliko ya kimafundisho yaliyopendekezwa na Urusi yataruhusu matumizi ya silaha za nyuklia ikiwa ni shambulio dhidi ya Belarus, ikiwa ni shambulio la kawaida na nchi inayoungwa mkono na hali ya nyuklia pamoja na Ukraini, na juu ya kupokea habari za kuaminika kuhusu uzinduzi wa makombora huko nchini Urusi. Mwisho wa taarifa hii, asante sana kwa muda wako na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi ambazo leo pia nitakufahamisha kutoka huko kimataifa, hasa mzozo wa Urusi pamoja na Ukraini, lakini pia huko Mashariki ya Kati mwa Israeli.